Naam, zaidi ya walimu 1000 wa kike wanaofunza katika shule za msingi kaunti ya Nandi walikongamana mjini Nandi Hills ili kupata mafunzo na mawaidha ya kuimarisha afya ya akili. Haya yanajiri baada ya visa vya walimu wa kike kujitoa uhai sehemu mbalimbali kaunti ya Nandi kutokana na msongo wa mawazo. Naibu gavana wa Nandi Yulia Mitei amesema kwamba jamii inapaswa kuruhusu kuanzishwa kwa baraza la wanawake ili kusaidia kuangazia masuala mbalimbali yanayokumba kazini na hata nyumbani. Viongozi wengine waliohudhuria hafla hiyo waliwataka wanawake kutafuta njia mbadala za kukabiliana na changamoto kila mara.
Let us consider establishing a Women Council of Elders hapa Nandi, ndio tuweze kuwa na platform ya kusemezana kama kina mama, ikuwe na platform ya kufanya mentorship, ikuwe ni platform ya ku challenge each other, ikuwe pia ni platform ya kusaidia sisi wote tusaidiane katika kukuza talanta, kukuza the young ones who are coming.
And anybody who is in this meeting today, please let suicide be unthought of. Kuna hata wenye wanajiua na kuua watoto. God will never forgive you. Even taking your own life, God will not forgive you. Because this man will marry immediately. Wenye wanateseka ni nani?
And this is something which I would encourage the government to continue supporting teachers on matters to do with mental health, on matters to do with security for teachers, on matters to do with keeping teachers motivated by strengthening and supporting the Kenya National Union of Teachers, because it is only that way that we can continue to motivate our young people.